Sasa basi, awe kunguru wa maajabu, awe kunguru wa kichawi, tunahakikisha dhamira yetu ya mapambano iko pale pale. Hata siku moja hatutaweza kurudi nyuma, ni kusonga mbele tu.
Sawa Kizunga, ila tunapaswa tuwe makini sana, kwa maana kwa sasa tupo ndani ya himaya.
Walunda, kilichotokea jana sijaelewa kabisa. Tumezunguka zaidi ya mara tatu, lakini tulikuwa tukirudi pale pale, na hata mlango wa kutokea nje kwenda kwenye himaya nyingine tumeshindwa kuiona. Mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Yaani hata mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa. Isije kuwa ni wale wachawi ndio wamefunga njia. Maana sio kwa kuzunguka kule. Jamani, mimi naona mpango wa kutoroka tugailishe tu.
Jamani, mimi niwaombe kitu kimoja. Naomba tusikate tamaa. Maana hapa nilipo na mpango mwingine.
Binti, wewe ni nani? Na mbona sijawahi kuona hapo kabla ndani ya himaya? Wewe ni mgeni eh?
Ndiyo, mimi ni mgeni na nimekuja kumtafuta ndugu yangu.
Oh, basi karibu ndani ya himaya ya Nyavu.
Himaya ya Nyavu? Una maana gani kusema himaya ya Nyavu? Mbona sikuelewi?
Kwa sasa utanielewa, ila muda ukifika utanielewa tu.
Sasa hii itakuwa ni dawa ya kitego na jeuri yake itamuisha, na kuanzia sasa lazima atakuwa chini yetu. Lakini hapa ndani nimekutana na hazina mbili, sijajua ipi ambayo itakayekuwa sahihi. Naona hizi hazina mbili zote nimpelekee mkuu, yeye ndo atakuwa na majibu ya maswali yangu.
Jamani, wakati naingia katika himaya nikakutana na mtu njiani, lakini sikufanikiwa kuiona sura yake, na kuna maneno alisema, karibu katika himaya ya Nyavu, na inaonyesha kabisa huyu mtu ni mmojawapo kati ya wale wachawi. Hivyo basi tunatakiwa kuwa makini katika hili. Vipi kuhusu mpango wenu? Mmefanikiwa kujua kiko wapi kisu cha kichawi?
Hapana, bado hatukuweza kufanikiwa kukiona kile kisu, na bado tunaendelea kuchunguza wapi kilipohifadhiwa ili tujue jinsi gani kukipata.
Bora ulivyofika, kwa sababu kwa uwezo wetu wa kawaida tumejaribu mbinu zote, hatujaweza. Kifupi na kikubwa, ile ngome ya wachawi ni ngumu sana kuifikia katika hali ya kawaida. Hivyo basi inahitajika mbinu ya ziada.
Sawa, na mimi nina mpango wangu.
Mpango upi huo?
Mkuu, nimefanikiwa kuzipata zile hazina mbili, ila nimeshindwa kujua ipi ambaye yenye nguvu ya kitego kati ya hii au hii.
Baruti, nakiomba hichi kisu.
Inawezekanaje nikupe kisu changu ambacho alichonikabidhi Tulanongo kama zawadi kwa ajili ya kunilinda mimi, alafu nikupe wewe?
Baruti, mimi ni mkuu wako. Ninachosema kitu, naomba nifuate. Naomba kisu.
Na hiki ni nini? Mbona kama ni kitu cha maajabu?
Hebu ilete. Hii ni hazina. Lakini hazina hii ni nyumba ya mtu.
Inawezekana vipi kuwa nyumba ya mtu?
Kijana, upo huru sasa. Unaweza ukaenda nyumbani. Sasa tumefanikiwa kupata hiki kisu cha wachawi. Tunaweza kuondoka.
Kidagaa.
Nzela. Nzela. Umetokea wapi na unaelekea wapi kwa sasa? Mbona upo peke yako?
Kwa sasa natoka kwa Alunda na ninaelekea mpakani. Maana hapo nyuma nilikuwa na Isabela katika himaya yetu ya Magoza. Niliongea naye tuweze kuja katika himaya hii ya Mbwigu ili mradi tuweze kuwashawishi wana himaya Tuweze kuelekea katika himaya yetu ya Magoza, kwa sababu kwa sasa himaya ya Mbwigu si salama. Na vipi wewe, uliwezaje kuwatoroka wale wachawi?
Hapana, sikuweza kuwatoroka, ila binti Nyoka na kina Zizo ndio waliweza kunisaidia. Na vipi kuhusu dadangu, yupo wapi kwa sasa?
Dada yako nimemwacha kwa Walunda.
Baruti, unafanya nini? Baruti, unapata nini?